Kila mtu huwa na malengo na kila mtu anatamani hayo malengo yake yafanikiwe, lakini wengi wamekuwa wanashindwa kutimiza malengo yao na malengo yao yamekuwa yanashindwa kufanikiwa kwa sababu mbalimbali. Leo tutakwenda kuangalia tabia 10 ambazo zinaleta umaskini kwa watu wengi. Tabia ya kwanza, kutumia muda wako vibaya. Watu wengi wamekuwa na tabia ya kutumia muda vibaya. Mtu anatumia muda wake kuangalia tamthilia, amekuwa anatumia muda wake mwingi kupiga stori na marafiki, kupiga umbea vijiweni, kitu ambacho kimekuwa kikisababisha apoteze muda mwingi bila kufanya uzalishaji. So tabia ya kutumia muda vibaya ni tabia ambayo imekuwa ikiwaletea watu wengi umaskini. Tabia pili ambayo imepelekea umaskini au tabia pili ambayo inaweza kusababisha umaskini ni kupenda vyakula vya gharama kubwa. Mtu yuko radhi kutumia chakula cha shilingi 50,000, mtu yuko tayari kutumia chakula cha 200,000, anaenda kwenye hoteli kubwa na kuagiza vile vyakula vya gharama kubwa, wakati unaweza kununua chakula cha bei ndogo na ukasevu hela nyingi kwenye mfuko wako wa akiba. So tabia ya kununua vyakula vya gharama kubwa ni tabia ambayo imechangia watu wengi kuwa maskini. Tabia tatu ni tabia ya kupenda kulala sana. Kama wewe ni mtu wa kupenda kulala sana, labda uko kazini unalala sana, labda unalala kuanzia saa 3 usiku, unaamka saa 4 asubuhi. Tabia hiyo ya kulala sana itakuletea umaskini. So kama hutaki kuwa maskini, lala kwa kiasi, usilale kupita kiasi. Tabia nne ni kuwapa watu wengine majukumu yako. Kitu ulipaswa kukifanya wewe, umeshindwa kukifanya, unawatupia watu wengine lawama. Kumbuka, 100% ya maisha yako ni yako wewe mwenyewe. Wewe ndio unapaswa kupambania maisha yako, majukumu yako unapaswa ubebe wewe mwenyewe, usiwape watu wengine majukumu yako. Tabia ya tano ambayo inaleta umaskini ni tabia ya kutokuweka akiba. Huenda unafanya kazi, unapata mshahara mkubwa, unapata kipato kikubwa, lakini chote unakitumia. Kwa tabia hiyo na kwa mwendelezo huo wa kutokuweka akiba, huwezi kujinasua kutoka kwenye umaskini, utaendelea kuwa maskini daima. Kama unataka kufanikiwa, jenga tabia ya kujiwekea akiba. Tabia sita ni kufanya manunuzi yasiyokuwa na mpangilio. Mfano, umeenda sokoni, una shilingi 50,000, ulikuwa umeenda kununua kitu cha 5,000, umekutana na kitu ambacho ulikuwa hujapanga ukinunua, kwa kuwa tu bei imeshuka, kwa kuwa umepata punguzo, unajikuta umenunua kitu ambacho hauna ulazima nacho. So tabia ya kununua vitu hivyo ni tabia ambayo inaleta umaskini. Tabia ya saba ni tabia ya kuzaa watoto wengi. Unajua kuhudumia mtoto, kumtunza mtoto ni gharama kubwa sana. Usichukulie kiwepesi sana. Mtoto anahitaji mavazi, anahitaji malazi, anahitaji matibabu, anahitaji apatiwe elimu nzuri. So ukiangalia kama una watoto kuanzia 10, 10 na ngapi, hiyo ni lazima itakurudisha nyuma, utashindwa kuanzisha vyanzo vingi vya mapato. So zaa watoto kwa mpangilio na usizae bila kufuata uzazi wa mpango. Tabia nane ambayo inaleta umaskini ni tabia ya kutokujali afya. Huenda unakula vyakula ovyo ovyo, hufanyi mazoezi, yani hufuati taratibu za kiafya. So usipofuata taratibu za kiafya utajikuta unapata magonjwa mengi, magonjwa ambayo yatakufanya ushindwe kufanya kazi zitakazo kuingizia kipato. So kama unataka kufanikiwa, hakikisha unajali kanuni za kiafya, zingatia usafi, zingatia kanuni zote za kiafya. Tabia tisa ambayo inasababisha umaskini ni tabia kutumia pesa kabla hujaipata. Mafundi wengi ndio wana tabia hii. Ukimpa kazi kabla hajaimaliza atakwambia naomba kianzio. Labda kazi ilikuwa ni 500,000, anakuambia naomba 250,000. Ataifanya hiyo kazi kabla hajaimaliza atakuomba tena hela nyingine. So anatumia pesa kabla hajaipata. Tabia hiyo haitakufanya upate mafanikio kwa sababu kazi nyingi utakuwa unamaliza na pesa umeshamaliza, unajikuta unaingia kwenye mikopo, unaingia kwenye madeni. So kama unataka kujinasua kutoka kwenye umaskini, usitumie pesa ambayo bado hujaipata. Na tabia ya 10 ambayo itakufanya uwe maskini ni kuwa na marafiki wasiokuwa na malengo, Marafiki ambao wameshajikatia tamaa. Ndugu yangu, marafiki wana mchango mkubwa kwenye mafanikio yako au kwenye kufeli kwako. Muda mwingi marafiki ndio huwa mnapeana ushauri. Sasa ukiomba ushauri kwa mtu ambaye ameshakata tamaa, kwa mtu ambaye hana malengo, kwa mtu ambaye anafikiri kwamba mafanikio ni ya watu fulani na si ya kila mtu, hawezi kushauri vitu vizuri, na hata ukitaka kuanzisha jambo fulani ukimshirikisha, yeye atakukatisha tamaa. So kama unataka kupata mafanikio, shirikiana au jenga urafiki na wale watu ambao wana mtazamo chanya kuhusu mafanikio. Asante.